Baada ya Samuel Eto'o kujitokeza kuwania nafasi ya kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, watu wa ukanda wa UNAF wao wapo tayari kumsapoti Fouzi Lekjaa kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Huyu anatokea Morocco. Je, nani atachukua nafasi hiyo? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club. Mengi yanazungumzwa, wengine wanasema kwamba msimu uliopita Simba alivyopoteza mbele ya Young Africans, mechi iliyofuata alitoa sare. Je, hii itakuwaje? Tutaangalia saikolojia ya wachezaji imekaaje, lakini pia wengi wanasema kwamba Tanzania Prison ni timu ambayo inamsumbua sana Simba, lakini head to head ipo hivi. Katika michezo 18 iliyopita Simba ameshinda michezo 10, michezo mitatu ameenda sare na michezo mitano Tanzania Prison ameshinda. Sasa twende moja kwa moja kumsikia brother Geoffrey MWAMNYANYI, lakini kubwa zaidi tunataka tuangalie ni kikosi gani ambacho kocha Fadlu leo ataingia nacho. Lakini kabla hatujazungumza, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa mengi zaidi wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, ili nawe wewe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, upo vizuri?
Naam, namshukuru Mungu, silalamiki.
Yes, wakati sisi tunahamasishwa kujiandikisha
Kwa daftari la kura.
kwenye daftari la wapiga kura, huko CAF mambo yamekuwa mengi. Watu wa UNAF wana mtu wao, Afrika ya Kati, Afrika Magharibi huko wanamtaka Samuel Eto'o, sisi huku na watu wa South huku tunamtaka Motsepe.
Naam. Mm. Mm. COSAFA na CECAFA ni Motsepe.
Yeah. Yes.
UNAF wana kwao na WAFU pia wana kwao.
Wana mtu wao.
Si mbaya, unajua hizi ni siasa za kuendesha mpira na kila ukanda, kila zoni ina sababu ya kufanya hivyo, kuchagua mtu wake.
Yes.
Pengine wanaamini au tunaamini kwamba kila zoni ina mahitaji yake ambayo mtu wa kutoka kwenye eneo hilo anaweza akawa anaelewa zaidi. Kwa Motsepe, sisi kumuunga mkono ni matokeo ya mashirikiano ambayo amekushaonyesha kwenye mashirikisho mengi upande wa Afrika Mashariki pamoja na upande wa Kusini.
Yeah.
Kwa hiyo na unajua Motsepe nyumbani ni Kusini, kwa hiyo ni jambo ambalo kule sio rahisi yeye kuweza kusukumwa kirahisi, labda tu kwa sababu upepo wa kisiasa mara nyingine inaweza ikatokea hata nyumbani kwako wenyewe akakukataa, sema wewe ni kwetu lakini hatukutaki.
Yeah. Wakakataa. Yes.
Na unajua Afrika kuna ule mtindo wa kumchoka tu mtu, unajisikia tu umemchoka.
Yeah.
Kama kwenye usajili mtu amekaa kwenye timu muda mrefu, huyu naye bana tumechoka, tuletee mwingine yani.
Mwingine.
So ni maisha ya kawaida, lakini ni siasa za mpira.
Yes.
Yeah.
Twende kwenye mchezo wa leo. Kumbukumbu rejea, baada ya Simba kupoteza dhidi ya Young Africans wa magoli 5, walienda kucheza na Namungo akalazimishwa sare. Kwa kuangalia pia kile ambacho kimetokea siku chache zilizopita, Simba
Ile ya Namungo ilikuwa ni sare suluhu?
ya suluhu ya kufungana. Yes, ilikuwa ni suluhu.
Suluhu ya kutokufungana au sare ya kufungana?
Walifungana.
Sawa sawa.
Yes, ilikuwa 1-1 ile.
Na nani alifunga upande wa Namungo
Upande wa Namungo sasa hivi nafikiri wakati ule.
wakati ule?
Sasa hivi amehama nani huyu?
Lusajo.
Lusajo, yes, Lusajo.
Sawa.
Kile ambacho kina
Nimesema hivi kwa sababu kuna watazamaji wanachanganya vitu.
Yes.
Wanachanganya suluhu na sare.
Na sare
Yani suluhu ni bila magoli, sare ni
ya magoli.
mfanano wa magoli.
Yes. Kwa kuangalia reaction ya wachezaji wa Simba, hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, nimesikia pia wazee nao wamezungumza kuelekea katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Unaamini leo tutashuhudia mchezo wa aina gani leo?
Kwanza nafikiri ni mchezo ambao tactically una maeneo matatu.
Yes.
Una eneo la fatigue kama sehemu ya athari ya mchezo.
Yeah.
Kuna eneo la majeraha hasa kwa Simba kama sehemu ya kwenda kubadilisha kikosi na inaweza kaathiri pia sehemu ya mpango wa mchezo.
Yes.
Alafu kuna eneo la falsafa ya timu zote mbili.
Yes.
Inaweza pia kuathiri mchezo tactical. Falsafa ni kwa sababu Tanzania Prisons si timu ambayo inacheza mpira kwa kunyumbulika sana. Ina wachezaji wachache sana ambao wanasema hawa hata ukiwapa mpira wao ni ball players. Unazungumzia kina Zabona Mayombe.
Yes.
Wengine unazungumzia pia mchezaji kama Jumanne Alfadhili, ni mkaza. Hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuchezea mpira na wakaufanya mpira wanavyojisikia.
Taka, yes.
Lakini wachezaji wengi waliobakia wa Tanzania Prisons ni wale wachezaji ambao wako very tough. Kwa hiyo wao ili kuweza kufanikiwa kwenye kucheza wanalazimika kwa sehemu kubwa wacheze wakiwa aggressive. Uliona kilichotokea dhidi ya Azam FC, walifungwa magoli mawili, na ni kwa sababu waliingia kwenye aina ya mpira ambao Azam FC wanacheza.
Yes. Wanacheza.
Na Azam FC wao wanapenda kucheza kwenye njia kwa sababu wana wachezaji ambao ni ball players. Wao walipojaribu kucheza mpira namna hiyo wakajikuta ile comfortability ya kucheza ikawa kwao si kubwa kama walivyo Azam FC.
Azam FC.
Na Azam FC wakatumia nafasi wakashinda. Kwa hiyo sitegemei kuwaona Tanzania Prisons waliocheza na Azam FC wakicheza hivyo na Simba. Nataka kuamini kwamba watajaribu kujipapatua sana kuweza kucheza kwa nguvu wakiwa aggressive kwa kutaka kuwazuia Simba.
Yes.
Simba wana watu ambao wanaweza wakacheza na watu ambao wanatumia nguvu, na wana watu ambao ukiwa threat kwenye nguvu pia unaweza ukaondoa mchezoni. Watu kama kina Christian Leonel Ateba, hata ukicheza naye kwa nguvu bado ana uwezo wa kubato na wewe.
Yes.
Watu kama kina Che Malone Fondoh, kina Chamou Karaboue wanaweza wakabato na wewe.
Yeah.
Kina Mohamed Hussein, kina eneo la katikati Austin Okejepha wanaweza bado wakabato na wewe. Lakini mchezaji kama Jean Charles Ahoua si mchezaji ambaye angependa sana kugongana gongana.
Yes.
Mchezaji kama Joshua Mutale si mchezaji ambaye anaenjoy kugongana gongana.
Yeah.
Na ina wachezaji ambao wao wanatamani kucheza mpira kwenye njia zaidi kuliko kufikia na kwenye miili. So ukichukua picha kina Kibu Denis wanaweza kugongana na bado wakafanyaje? Wakaenda.
Wakaenda, yes.
Ukichukua kwenye aina ya mchezo maanake unaona Simba bado wanaweza kuwa na faida kwenye hilo eneo. Eneo jingine ambalo nimesema naweza ikatengeneza athari ya mchezo ni kwenye muda. Simba ametoka kucheza mechi Jumamosi, sio?
Yes, Jumamosi.
Dhidi ya Young Africa.
Yeah.
Intensity ya hali ya juu, na wanatoka Dar es Salaam kuna joto. Mbeya sasa hivi kwa mwezi huu, kwa sisi ambao tupata nafasi ya kuishi Mbeya, mara nyingi huwa hakuna baridi, lakini mgandamizo huwa ni mkubwa kidogo kuliko Dar es Salaam kwa sababu ya upepo.
Yes.
Hiki ni kipindi cha upepo pamoja na vumbi kwa sehemu kubwa sana.
Okay. Yes.
Na lakini kwa mtu ambaye anatoka Dar es Salaam akienda Mbeya bado atajihisi kama kuna hali ya ubaridi.
Ya ubaridi.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa challenge kidogo Simba kwa sababu wamecheza mechi siku ya Jumamosi, maanake wamepumzika Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne wanafanyaje?
Jumamosi, Jumatatu wanacheza.
Wanacheza. Wakati Tanzania Prisons wamecheza Ijumaa na Azam FC, sio?
Yes.
Kwa hiyo wamepumzika Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne wanafanyaje? Wanacheza.
Wanacheza.
Wao wamepumzika siku tatu, yani wanacheza. Simba wamepumzika siku mbili, ya tatu wanafanyaje? Wanacheza.
Anacheza.
Kwa hiyo faida ya kimwili ipo kwa Tanzania Prisons.
Yes.
Lakini kwa maana ya muda wa mchezo nafikiria Simba watapaswa kuwa na umakini mkubwa kipindi cha kwanza, kwa sababu inaweza ikawa challenge endurance yao ikawa iko chini, na nafikiri miili itaitika zaidi kipindi cha pili kuliko kipindi cha kwanza.
Yes.
So kama Tanzania Prisons wanacheza wanataka kuweza kuwasumbua Simba, watalazimika wafanye jitihada za kutosha kwenye kipindi cha kwanza.
Yes. Okay.
Wakichelewa kuzitumia dakika kipindi cha kwanza, wanaweza kujikuta kipindi cha pili wanaingia kwenye matatizo makubwa.
Yeah.
Majeraha kwa wachezaji, ukiangalia alicheza Abdulrazak Hamza akaumia, Yusuf Kagoma ambaye amekuwa ni muhimili sana kwenye eneo namba 6, timu inapata balance nzuri akiwa anacheza kwenye lile eneo aliumia.
Yes.
Sasa sijajua ripoti ya madaktari wa Simba kama itawaruhusu kucheza au la, lakini kama watakosekana pia kuna vitu vitapungua kwenye hilo eneo, ingawa wapo watu ambao wanaweza kucheza kwa level ya Tanzania Prisons.
Yes.
Hata ukiweka na Austin Okejepha bado wanaweza wakazima vizuri tu, ukiweka kina Chamou Karaboue pia wanaweza wakazima vizuri.
Yes.
Nafikiri maeneo hayo yanaweza yakaathiri mchezo au mambo hayo yanaweza kaathiri mchezo wa leo kati ya Simba na kati ya Tanzania Prisons na Simba.
Yes. Bado au Simba hawajatoa taarifa. Tunaweza tukasema ni lazima ama si lazima wao kutoa taarifa.
Ikitokea ni kweli Abdulrazak Hamza pamoja na Yusuf Kagoma leo watakosekana katika mchezo, kwako naamini mwalimu Fadlu ataingia na kikosi gani katika mchezo huu?
Naamini Musa Pinpin kama ataendelea kubaki golini.
Yes.
Sidhani kama mwalimu atambadilisha. Che Malone na Chamou Karaboue kwenye eneo la namba 4 na 5.
Yes.
Mohamed Hussein anaweza kwenda kuanza upande wa, ataanza upande wa kushoto. Upande wa kulia nafikiri Shomari Kapombe ataaminiwa tena.
Yes.
Eneo la namba 6 naona atacheza Austin Okejepha.
Okay.
Atakuwa kwenye base ya midfield pamoja na Deborah Fernandez.
Fernandez.
Eneo la juu yao Kibu Denis nafikiri anaweza kuanza. Na upande mmoja naona ataanza Edwin Balua kwa maana ya upande wa kushoto au kulia kuingia kushoto.
Barua. Yes.
Na hapo katikati nyuma ya Leonel Ateba ni Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale.
Wamezidi kama sijakosea.
Wamezidi kivipi?
Kwenye 8 na 6.
Wewe ndio umechanganya. Nimekuambia base ya midfield ambaye mmoja anacheza kama namba 7.
Okay.
Kwa hiyo namba 8 hakuwepo. Au nirudie.
Turudie tena.
Watu wanne wa nyuma ni Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh.
Yes.
Kushoto na kulia Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe, yes.
Golini Musa Pinpin Kamara.
Safi.
Namba 6 hapa anacheza Austin Okejepha.
Okay, Jefa.
Namba 7 nimekuambia anaweza ana act kama Joshua Mutale.
Mutale, yes.
Namba 8 anacheza Deborah Fernandez ambaye nikwambia anacheza kwenye base ya midfield kama watu wawili.
Fernandez. Midfield na Okejepha, yes.
Umeelewa eh? Namba 9 anacheza Teba.
Leonel Ateba.
Namba 10 anacheza 11 anacheza Edwin Balua.
Jean Charles Barua. Kibu Denis?
Kwa kweli walizidi. Ni sawa sawa.
Yeah, nipo vizuri.
Uko vizuri.
Shukrani sana. Yes, ni
Kwa mantiki hiyo sasa nafikiri Mutale au Balua mmoja anaweza kaanza mwingine akapumzika. Kibu sidhani kama atakosekana kwenye kikosi.
Kwa kuangalia kile ambacho alikitoa Mutale kwa mchezo uliopita na Edwin Balua performance yake ya sasa hivi nani ataanza?
Na hata no, sio rahisi kwa mwalimu kumwacha Kibu nje. Edwin Balua kwa sababu unajua kuna ile michezo ambayo unasema huyu ameanza amecheza kwenye ile eneo. Kwa hiyo angalau ana ile njaa ya kutamani ule uwanja.
Yes.
Lakini vile vile intensity ya mchezo uliopita Edwin Balua hakutumika kwenye matumizi makubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo utahitaji nishati yake kwenye mchezo wa leo.
Yep.
Lakini Kibu Denis ni ile fitness yake alionayo kwenye mchezo wa leo.
Okay.
Why Mutale anaweza akaanzia bench? Nafikiri ni kwa sababu ya Tanzania Prisons wanacheza kwa kugongana sana kwenye ile eneo la katikati. Na Mutale si muumini wa kugongwa gongwa kwa namna hiyo.
Yes.
Kwa hiyo inaweza ikamchallenge. So kama itamchallenge nafikiri anaweza akaanzia bench.
Okay.
Lakini naona mwalimu atatafuta zaidi miguu yenye nguvu na miguu ambayo kidogo ina upya kama kina Edwin Balua.
Barua.
Lakini kwa eneo la juu Leonel Christian Ateba sio rahisi kuweza kumkosa.
Yes. Ateba. Shukran sana.
Karibu.
Ni brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia kikosi cha Simba Sports Club ambao hivi leo majira ya saa 10 wanashuka kucheza na Tanzania Prison. Je, mchezo utakuwaje? Kocha Fadlu ataingia kama vile ambavyo tumezoea siku zote. Tukipanga kikosi basi huwa kinaenda vile vile, labda akosekane mchezaji mmoja tu, lakini hawajawahi kuzidi wachezaji watatu wakaenda tofauti na kikosi ambacho amekipanga Geoffrey Mwamnyanyi. Lakini pia asante kwa Tanice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, anapatikana Mabibo Hostel. Ili nawe uweze kuagiza pool table na Tanice, chukua namba ya simu ambayo unaiona hapo au fika kiwandani Mabibo Hostel. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.